Ndio huu wakati. Moja katika dalili za kiyama ni uchache wa ilmu kwa Waislamu. Inna min ashrati saa an yurfaa alilm. Angalia katika hadithi ya Imamu al-Bukhari rahimahullah, inna min ashrati saa, hakika katika dalili za kiyama, an yurfaa alilm, ni kuondoshwa kwa ilmu ya dini, wa an yadhhara aljahl, na ujinga kujitokeza, wa an yushraba alkhamr, na pombe kunywa sana, watu watakunywa sana pombe, kunywika sana pombe, wa an yadhhara zina, na zinaa kuwa iko wazi wazi. Zote hizo ni katika dalili za kiyama. Watu wanafanya ibada, kusoma hawataki. Inna lillahi wa inna ilaihi raji. Basi kusoma utaki, hata kusikiliza basi. Kuna mambo mengine yanahitaji akili, mengine yanahitaji maandiko, sio utumia akili tu. Akili wakati mwingine haitakiwi kutumiwa, wakati mwingine yanatakiwa maandiko. Kuna ndo maana katika tauhidi, katika somo la tauhidi kuna ad-dalilu al-aqli wa ad-dalilu an-naqli. Kuna dalili ya kutumia akili na kuna dalili ya kutumia maandiko. Kuna wakati unatakiwa utumie akili tu, si maandiko. Kama Imamu Abu Hanifa rahimahullah alipojiwa na mzandiki, mzandiki mmoja akamjia Imamu Abu Hanifa. Imamu Abu Hanifa ndo katika maimamu wakubwa, al-Imamu al-A'zam katika wale maimamu wanne, Imamu Malik bin Anas, Imamu Muhammad ibn Idris ash-Shafi'i na Imamu Ahmad ibn Hanbali. Basi yeye Imamu Abu Hanifa anaitwa Bwana Nu'man ibn Thabit, yeye ndo al-Imamu al-A'zam, ndo imamu mkubwa zaidi kuliko wote wale. Mzandiki alimjia akamwambia, we imamu, we mzee, wewe unawatangazia watu kwamba yuko Mungu. Mi leo nimekuja nataka tufatane mguu mosi mguu pili, ukanipeleka anakoishi Mungu na unionyeshe ndo huyu. Wewe unakwenda kuwadanganya watu hao. Watu wametahayari. Bwana mkubwa anaambiwa maneno ya ajabu. Lakini maimamu watukufu Waislamu wana kitu Mwenyezi Mungu alikuwa anawapa, ilhamu inaitwa. Ilhamu wanapewa mawalii wa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, ni wahai mdogo. Wahai mkubwa wanapewa mitume, wahai mdogo wanapewa mawalii. Na wale mashekhe wakubwa wakubwa wa zamani wengi wao au wote walikuwa mawalii. Pale pale ikamjia kutoka kwa Mwenyezi Mungu. Yaani ukisikia ilhamu ni kama msaada kutoka mbinguni. Ikamjia pale, nimjibu nini huyu? Akamwambia, bwana, nimekusikia. Angalia hikma za ulama. Nimekusikia bwana, jambo lako zito na linatakiwa utekelezaji. Mimi nimekubali, nitakupeleka kuanzia sasa kwenda huko mguu mosi mguu pili mpaka anakoishi Mungu, nikakwambie ndo huyu. Nimekubali. Mzee Abu Hanifa anamwambia yule mzandiki, twende basi. Akamwambia, subiri kidogo, na kijiswali kidogo dogo nataka nikuulize. Uliza hata maswali makubwa, lakini leo utanipeleka kwa Mungu leo. Akamwambia sawa. Akamuuliza hivi, alaka aqlun, wewe mzandiki unazo akili? Akamwambia naam, nazo akili. Ana aqilun, mimi ni mwenye akili timamu. Imamu akamuuliza bi ayi dalil, kwa ushahidi gani kuwa wewe unazo akili? Akamwambia naam, banaitu baitan askunu maa abi wa ummi wa auladi wa ikhwani, nimejenga nyumba yangu ile pale, naishi mimi, baba yangu, mama yangu, ndugu zangu, wanangu. Sio akili hiyo? Akamwambia sadakta. Imamu akamwambia umesema kweli, unazo akili. Sasa safari yetu imefikia wakati wake, tutanyanyuka sasa hivi. Aturini aqlak, unaweza kunionyesha akili yako ilivyoumbwa? Hebu itoe kwanza niwekee hapa niione. Mzandiki akamwambia, wewe mzee umechanganyikiwa, kwani akili inatoka? Akamwambia, sasa wewe unasemaje Mungu hayupo? Wewe unataka kumwona Mungu? Kwanza tuione akili yako, alafu ndo twende kwa Mungu tukamwone.
Wewe mwenyewe una vitu chungu nzima hujaviona, alafu unamtafuta Mungu, si una wazimu? Ha. Kwa hiyo kuna vitu ndugu zangu Waislamu vipo lakini havionekani. Kuna viumbe vingi tu vipo lakini havionekani. Hapa tunavyo lakini hatuvioni. Kuna malaika, kuna majini, utawaona siku ya kufa malaika, na majini utawaona siku ya kufa. Jini mkubwa utamwona Ibilisi laanatullahi alaihi, utamwona live wakati wa kutolewa roho, lazima asogee. Si mshenzi, anataka kukuangamiza tu mara ya mwisho baada yani ule wakati wa majeruhi mpirani tunasema wakati gani ule? Ha? Wakati extra time, wakati wa mwishoni sasa wakati wa mwisho ule, basi lazima aje Ibilisi na malaika utawaona live. Ukiwa mtu mwema basi wanakupongeza nahnu auliyaukum fil hayati dunya wa fil akhirah, sisi ni malaika, sisi ni vipenzi vyenu, ndugu zenu sisi katika imani. Duniani ilikuwa siri, akhera sasa katika maisha haya mapya ya kiakhera ndo unatuona live. Sisi ndio malaika, unawaona live. La takhafu wala tahzan, wanakwambia usiogope wala usihuzunike bwana. Leo ni siku ya Idi kabisa juu yako, siku ya furaha kubwa kwa sababu ya matendo mema uliyoyafanya. Lakini ukiwa mtu mbaya, wanakusimanga malaika, wanakuja malaika wa adhabu, wanakwambia laqad kunta fi ghaflatin min hadha, wanakusomea aya, kuliko umeghafilika mno na jambo hili la kufa. Fakashafna anka ghitaaka, leo tumeondosha vizibo vilivyomo kwenye macho yako. Fabasaruka alyauma hadid, leo kuona kwako kumekuwa kupana mno, unatuona mpaka sisi malaika. Kazi unayo leo, balaa kubwa. Mwenyezi Mungu atunusuru, Mwenyezi Mungu awanusuru wazazi wetu na sisi wenyewe na vizazi vyetu. Siku ya kutolewa roho iwe salama inshallah. Maana kuna kutolewa roho taratibu na kung'ongozolewa, Wazaramu wanasema kung'ongozoa, si unajua balaa kubwa kutolewa roho. Usifikiri mchezo. Ndio maana hata ile talqini unaambiwa umfanyie mtu akiwa katika gharghara, akiwa katika sakratul maut, tena umfanyie kwa upole. Wa alla tuntiqahu wa an tantika lahu, usimtamkishe umtamkie. Unajua maana yake? Kuna kumtamkisha na kumtamkia. Unatakiwa umtamkie, usimtamkishe. Mgonjwa yuko katika sakratul mauti, mgonjwa sana, unatakiwa umtamkie neno la ilaha illa Allah, umtamkie, usimtamkishe. Kumtamkia ni wewe kutamka la ilaha illa Allah, tena kwa sauti laini ya upole, ya huruma, pole pole. Kumtamkisha ni kumwambia qul la ilaha illa Allah, mzee Mbonde, sema la ilaha illa Allah, kwa yale anayopambana nayo pale ambayo wewe huyaoni wala mimi siyaoni. Anaweza kusema la aqulu, sisemi, atuone. Wewe unajua yuko katika hali gani pale? Falaula idha balaghat alhulqum.